Video ya ofisi kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura ya Umoja wa Mataifa OCHA inaanza kwa kuonyesha watu wakishuka katika basi. Hawa ni raia walioondolewa huko Kharkiv ambako mapigano kati ya Ukraine na Urusi yanaendelea. Uokoaji unaendelea kupitia mabasi yanayoratibiwa na mashirika ya misaada ya kibinadamu, watu binafsi wanaojitolea na serikali za mitaa. Kwa mujibu wa OCHA, kati ya tarehe 10 na 15 mwezi wa Mei, karibu watu 2400 wamefanikiwa kuhamishwa na kuletwa kwenye kituo cha muda ambapo wanapokea usaidizi. Mmoja wa watu hao ni bibi huyu aitwaye Valentina anayetujuza hali ilivyokuwa huko alipotoka.
Sisi kwetu ni Okhrimivka, tunaishi pamoja na binti yangu ambaye ni mlemavu. Kijiji chetu kilipigwa na makombora, kila kitu kimeharibiwa, ni nyumba 35 tu zimesalia. Wakati wa milipuko ya mabomu tulikuwa tukijificha ghorofa ya chini.
Dimitro Filipski kutoka OCHA anasema zaidi ya watu 1700 wameandikishwa kituoni hapo na wamepatiwa msaada.
Around you can see humanitarians, NGOs, UN agencies, international NGOs who are providing hygiene, food, multi-purpose cash, mental health support,
Katika eneo hili utaona mashirika yasiyo ya kiserikali na ya misaada ya kibinadamu, mashirika ya Umoja wa Mataifa na ya kimataifa yakitoa msaada wa vifaa vya usafi na kujisafi, chakula, fedha, msaada wa kisaikolojia, ulinzi kwa watoto na makundi mengine yote.
child protection activities. All the clusters, all the organizations are involved in this process.
Mashirika yote yanahusika katika mchakato huu.
Mashirika ya kibinadamu yalikusanya rasilimali kwa haraka ili kutoa usaidizi wa dharura kwa watu wanaokimbia kusaka usalama. Wamekuwa wakifanya kazi katika kituo hicho ambacho ndiyo kimekuwa kitovu cha kupokea watu wote wanaokimbia machafuko katika jiji la Kharkiv na kuratibu usambazaji wa misaada ya kibinadamu tangu kuongezeka kwa mapigano tarehe 10 mwezi huu wa Mei.